Na barabara kabisa. Ujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye mwendelezo wa matangazo yetu haya ya Citizen Extra awamu ya Kiswahili. Jina langu mimi ni Salim Swaleh. Kumbuka ni tarehe 25 ya mwezi Oktoba mwaka wa 2017, chini ya saa 24 kabla ya kufanyika marudio ya kwanza ya uchaguzi wa urais katika historia ya taifa hili. Mengi yamezidi kujiri katika uga wa kisiasa, lakini pia uga wa kisheria. Tutakuwa tunafuatilia hayo yote bila shaka. Muda mfupi uliopita, mahakama ya kilele zaidi imeshindwa kuketi na kuamua kesi iliyokuwa imewasilishwa na Wakenya watatu wakitaka uchaguzi wapo kesho usifanyike kutokana na sababu ambazo wanasema taifa haliko tayari kuandaa uchaguzi huru na wa haki kutokana na mazingira ya kisiasa, lakini pia mazingira ya kisheria. Mahakama ya kilele imeshindwa kuketi baada ya kukosekana kile kinachofahamika kama akida au quorum kwa Kiingereza, ambapo majaji wanne wa mahakama hiyo ya kilele wanapaswa kuweko, kulikuweko na majaji wawili pekee. Hata hivyo, katika mahakama nyingine ya kikatiba kuna kesi inayoendelea ambayo imewasilishwa na mbunge wa zamani wa Kilome Harun Mwau anayetaka tume ya uchaguzi izuiwe kufanya uchaguzi wa hapo kesho kutokana na kutofanyika zoezi la mchujo ambalo anadai kwamba lilipaswa kufanyika kabla ya uchaguzi wa hapo kesho. Mengi zaidi yanaendelea kujiri, tutakuwa tunazungumza na waandishi wetu, lakini pamoja na hayo maandalizi ya uchaguzi yanaendelea. Vile vile kuna kesi ambayo tayari imeshaamuliwa kwamba wale wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo bunge yote 290 hawakuweza kuteuliwa kihalali au kisheria. Hata hivyo, IEBC imesema kwamba wasimamizi hao wataendelea na kazi zao na wataendelea kusimamia uchaguzi wa hapo kesho. Bila shaka tunaanza moja kwa moja na mwandishi wetu Francis Gachuri ambaye yuko katika mahakama ya Kilele, atakuwa anatuarifu mengi zaidi yaliyojiri. Vile vile Patrick Kigunza yuko katikati mwa jiji la Nairobi kutujuza nini yanaendelea, na vile vile mwandishi wetu Simon Kigamba anafuatilia kwa karibu mkutano ambao ulikuwa umeitishwa na muungano upinzani wa NASA katika uwanja wa Uhuru Park. Muungano huo unatarajiwa kutoa kauli ya mwisho kuhusiana na kitakachofanyika kuanzia sasa. Francis Gachuri, kama unanipokea, tunakuja kwako moja kwa moja. Gachuri.
Naam, kaka Salim, kidogo kuna tatizo la kelele kelele nyuma yangu, lakini nakupokea vizuri. Ni kweli kwamba dakika chache zilizopita mahakama ya Kilele imeweza kutoa uamuzi, yani majaji wawili ambao walikuwa wameketi kusikiza kesi ambayo imewasilishwa na wapiga kura watatu, yani Samuel Mohochi, Khelef Khalifa na vile vile Gacheke Gachihi kuhusiana na swala la kuahirisha uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika kesho, marudio ya uchaguzi wa urais ambao uliagizwa na mahakama ya Kilele, yani Supreme Court. Na wapo mawakili ambao tumezungumza nao hapo na wanasema kwamba ilikuwa ni kana kwamba ni zile wanasema kwa kimombo technicalities, kwa sababu katiba imeweka idadi ya majaji ambao wanafaa kuwepo wakati wa kusikizwa kwa kesi kama hii, na kwa sababu moja au nyingine idadi hiyo ya majaji haikuweza kuafikiwa, hivyo basi hawakupata ile wanasema kwa kimombo quorum, na ndio sababu kesi hiyo sasa ikalazimika kuahirishwa. Na bila shaka ni kana kwamba sasa uamuzi wa mahakama leo ama maagizo ambayo Jaji Mkuu David Maraga ametoa leo ni ishara kwamba uchaguzi ambao umepangiwa kufanyika kesho utaendelea. Hii ni licha ya mawakili wa wale ambao walikuwa wamewasilisha kesi hii kudai kwamba kutokuweko kwa majaji ama idadi kamili ya majaji ambao wanafaa kusikiliza kesi hii ni kana kwamba ni njama ilikuwa imepangwa na ndio sababu majaji hawakuwepo, isipokuwa naibu jaji mkuu Philomena Mwilu ambaye utakumbuka jana kulikuwa na kisa ambacho kilimhusisha mlinzi wake ambaye alipigwa risasi katika barabara ya Ngong, na hivyo basi kibinadamu angeweza kufika hapa kwa sababu ya ile hali ambayo yupo, kwa sababu ya kupigwa risasi kwa mhudumu wake na mlinzi wake. Na vile vile majaji wengine hawakuwepo. Utakumbuka Jaji Mohamed Ibrahim bado ni mgonjwa, lakini Jaji Njoki Ndung'u, Jaji Jackton Ojwang pia hawakuwepo, na hivyo basi ikawa vigumu kuendelea kusikiza kesi hii ambayo imewasilishwa na watatu hao. Hivyo basi kwa kifupi tu Salim, ni kwamba Kesi bado inaendelea, lakini tarehe ya kusikizwa kwa kesi hiyo itatolewa na idara ya mahakama ama msajili wa mahakama ya upeo. Na kwa sasa kwa sababu hakuna agizo lolote ambalo lilitolewa kuhusiana na kesi na uchaguzi ambao umepangiwa kuandaliwa hapo kesho, ni kwamba uchaguzi huo utaendelea. Tumeweza kuzungumza na wakili wa NASA James Orengo ambaye alikuwa anamwakilisha pamoja na wengine kinara wa NASA Raila Odinga ambaye vile vile amehusishwa kama mmoja wa wagombea urais kwenye kesi hii, na anasema kwamba wao wanasisitiza ama wanashikilia msimamo wao kuwa kesho hakutakuwepo na uchaguzi, na iwapo uchaguzi wowote utaandaliwa basi utakuwa umeandaliwa nje ya mipaka ya sheria, na hivyo basi ukiandaliwa tu watafika hapa kupinga matokeo hayo, na vile vile kusisitiza kwamba wale ambao walikuwa wanasimamia uchaguzi huo, yani returning officers, hawakuteuliwa kwa njia ambayo inastahili kisheria, na hivyo basi lolote ambalo watakuwa wakifanya kesho litakuwa limekiuka sheria. Lakini kwa upande mwingine mawakili wa IEBC na vile vile mawakili waliokuwa wakimwakilisha mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati wanasema swala ambalo limeibuliwa na Jaji George Odunga katika mahakama kuu la kuwahusisha ama kushauriana na wagombea urais wakati wa uteuzi wa wasimamizi wa uchaguzi ni swala ambalo wanaweza kulitatua leo leo kwa kuwahusisha wale ambao wanawania urais, kuwapa orodha ya watakao kuwa wanasimamia uchaguzi huo, na iwapo wana tatizo lolote na mmoja ama wawili ama maafisa wote ambao watakuwa wanasimamia uchaguzi huo, basi mabadiliko yatafanywa na swala hilo liweze kutatuliwa kama ilivyoweza kuangaziwa hapo na Jaji George Odunga. Kwa hivyo kwa sasa, Salim, ni kwamba uchaguzi unaendelea kesho licha ya msimamo wa NASA kuwa hakutakuwa na uchaguzi huru na haki na ambao unaandamana na mikakati ya kikatiba ambao utakuwa unaandaliwa hapo kesho, Salim.
Naam, asante sana Francis Gachuri, mwandishi wetu akizungumza nasi moja kwa moja kutoka nje ya mahakama ya Kilele katikati mwa jiji la Nairobi. Kama alivyosema Gachuri, mahakama ya Kilele imeshindwa kukaa na kukata kesi ambayo ilikuwa imewasilishwa na wapiga kura watatu wakitaka uchaguzi kunradhi usiweze kufanyika hapo kesho, wakisema kwamba bila shaka mazingira ya taifa kwa sasa hivi hayaruhusu kufanyika uchaguzi huru na haki. Mahakama imeshindwa kuketi kutokana na kile ambacho kimesemekana ni ukosefu wa idadi ya kutosha ya majaji kisheria wanahitajika kuketi ili kuamua kesi yote kulingana na katiba ya taifa hili. Twende moja kwa moja kwa Patrick Igunza ambaye yuko katikati mwa jiji la Nairobi. Kumbuka mtazamaji, muungano wa NASA ulikuwa umeitisha maandamano kuanzia siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi, siku ya Jumanne, Jumatano na kesho Alhamisi. Igunza, je, kuna dalili zozote za maandamano, ingawa tunafahamu kwamba pia kutakuwa na wafuasi wa NASA ambao watakuwa wanakongamana katika uwanja wa Uhuru Park? Nairobi kunakaa vipi? Patrick Igunza.
Shukran sana Salim Swaleh. Siko katika maswala ya NASA hii leo, bali nimefika katikati mwa jiji la Nairobi, hususan vituo kadhaa vya mabasi, hususan mabasi ambayo yanaelekea katikati mwa nchi, ukipenda sehemu za Central, na hapa ndipo unapata kuwa wasafiri wamejitokeza kwa hali na mali, na kisa na maana ni kwa sababu wako tayari kwa uchaguzi wa hapo kesho, na pia wameweza kuungana na vyama vya SACCOS vya matatu, na wameamua kuwa watatoa uchukuzi wa bure kwa wasafiri mbalimbali kama unavyoona. Kibao hiki kinaeleza hakika masuala ambayo yanaendelea katika kaunti ya Murang'a. Kinasema hivi, Salim, Murang'a ni sare tukavote. Yani inajieleza tu. Wamesema iwapo ni usafiri utakuwa changamoto kwa wapiga kura, basi wamekuja na suluhu, na mabasi yote ya kaunti ya Murang'a chini ya sako zao wameweza kuamua kuwa watatoa usafiri wa bure kwa wale ambao wanataka kwenda kupiga kura hapo kesho. Na sasa hivi nitaungana tu na mmoja wa wasimamizi wa kituo hiki cha Koinange atuelezee tu mikakati hii ni nini ilichangia mikakati hii na labda wamejipanga vipi. Kumbuka mabasi yanafanya biashara, kwa hivyo iwapo wanatoa uchukuzi wa bure, je, siku ya leo watatengenezaje hela zao? Kaka, karibu.
Kwa majina mimi naitwa Macharia, nasimamia magari za Murang'a.
Ndakushikia hii.
Kulingana vile tumeambiwa na gavana wetu, kwanza nashukuru serikali ya Murang'a County pamoja na president juu ndio wametoa hii wito wa kusema gari za Murang'a zibebe sare.
Sasa mahali huko kawe ni wa Murang'a County na uanga unavutia huko karibu kwa stage zetu.
Aha, labda hii shughuli ya kutoa usafiri wa bure ama uchukuzi wa bure mlianzisha lini na mtaendelea nayo hadi lini?
Hii kitu tumeanzia kitu kutoka saa 11 na tutaifunga saa 3, na lakini the rest of the days tunafunganga saa 12, lakini leo tunafunga saa 3 kulingana vile watu watakuwa.
Hapa Koinange, labda utuelezee tu tupate kufahamu ni sako ngapi ambazo magari yao yanabebea abiria na kushusha abiria katika eneo hili, na je, yote yameweza kutolewa kwa shughuli hii?
Magari zote za Murang'a ni kitu almost 800, kitu 800, na zenye zinakuanga kwa hii stage ya Koinange ni sako 10, na zote zinafikaga Murang'a town, zenye zinaenda Kangema, Kiriaini na Kigumo, zote zinabebeanga kwa hii stage. Lakini hizo magari zote hakuna gari inalipisha. Hapana.
Okay. Kwa hivyo na wasafiri wamechukuliaje labda mikakati hii ya kuwabeba bure? Wasafiri, passengers wamechukuliaje huu mkakati wa kuwabeba bure?
Wabiria wamefurahia sana kulingana na gavana wa Murang'a, sababu ndiye ametoa hii changamoto ya kusema watu wa Murang'a wasilipishwe, sababu kulingana vile kulikuwa hii uchumi ya Kenya ilikuwa imeharibika, na sasa watu wengi wa Murang'a ni wa biashara, na kulingana na biashara zao ziko chini sana, so hakuna wana pesa, na kulingana tulikuwa tumetoka kwa uchaguzi, kulingana zile bei walikuwa wamelipishwa, hakuna mtu anageweza kulipa tena, sababu uchumi ya Kenya hakuwa hawana pesa.
Aha. Kwa siku za kawaida nyinyi ulipisha ngapi kutoka Nairobi mpaka Murang'a?
Kwa siku za kawaida tunalipishaga 300 kutoka Murang'a Nairobi mpaka Kangema, na kutoka Murang'a Kangema mpaka kutoka Nairobi mpaka Murang'a tunalipisha 200. Yes.
Okay, shukran sana. Salim, huyo ni Bwana Macharia, mmoja wa wasimamizi katika kituo hichi cha Koinange ambacho shughuli yake tu ni kubeba wasafiri kutoka eneo hili hadi Murang'a, na jinsi alivyoelezea kuwa ni katika mikakati ya kuhakikisha tu kura ya hapo kesho inapigwa na inapigwa kwa njia ambayo itaweza kuwafurahisha wenyeji wa maeneo haya. Ni mkakati ambao pia tunaelezwa kuwa labda kaunti zingine za eneo la katikati mwa nchi huenda zikaiga, lakini ni jambo ambalo tutalifuatilia kwa kina na tutakupa habari kamili katika habari zetu za hapo baadaye muda wa saa 10 hivi, saa 1 na pia saa 3. Nitarejesha kwako studio Salim Swaleh, ndiposa tuendelee sisi kuona jinsi mambo yanavyoendelea hapa katika kituo hiki cha Koinange. Kwako Salim.
Na Migunza, kabla sijakuacha ukaondoka kabisa, labda kama unaendelea kunisikia, wengi wanauliza kwamba kuna usafiri wa bure pengine, na pengine katika baadhi ya maeneo usafiri umepunguzwa nauli kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Je, baada ya zoezi hilo usafiri huo utaweza kuwarudisha watu Nairobi au kila mtu ajipange?
Aha, shukran sana Salim. Ya mkakati ni kuhakikisha kuwa kura inapigwa kwanza kulingana na wale ambao tumeweza kuongea nao. Kwa hivyo kitendawili kilikuwa ni vipi wasafiri watatoka maeneo ya mjini na kuelekea maeneo ya mashambani. Wakishatatua ama tegua kitendawili hicho, basi mikakati ya kuwarejesha mjini pia itaweza kubuniwa, lakini cha msingi ni kuwafikisha wao kwanza, kulingana na yule gavana Mwangi wa Iria ambaye ndiye gavana wa kaunti ya Murang'a. Nilikuwa nimezungumza naye kwa njia ya simu na alikuwa amenielezea kuwa hawawezi wakaanza safari hii kisha wakaiachia katikati. Na unacheki, ni baadhi tu ya mashabiki labda wa runinga ya Citizen wanataka kuonekana.
Niwe ndĩraria nake rĩu. Nĩ tũinũke.
Salim, ndio mambo, ndio vituko vya mjini tunapozidi kupatia habari hizi moja kwa moja. Labda tuelezee bingwa, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Kenneth Ng'ang'a Njoroge.
Aha.
Mimi mkaaji wa Murang'a, kufanyia kazi hapa Nairobi, na nimefurahi sana kwa leo kwa sababu Governor Mwangi wa Iria ametulipia gari twende nyumbani, ambapo inakuwa gharama kidogo, kwa maana kupata 400 uende nyumbani inakuwa ni shida. Lakini saa hii governor amesema tuende, tutaenda kila mtu kwenda kuvote kwa sababu tunapenda rais. Rais ni wetu, na huyo ndiye amekalia kiti saa hii, na kesho tunasema kwa Kikuyu komokidera komokidera, kumeria kumeria, hakuna kitu ingine na hakuna jambo lingine. Wale wanasema ati hakuna rais, sio rais, ni yule amekalia kiti saa hii, na kesho ni kwenda kwenda, kumeria kumeria kumeria, gukindera gukindera, hakuna kitu ingine.
Aha.
Ninawasihi wa Kenya wote wale wabapo mtu ako na kula Nako na kitambulisho ajitokeze, kwa maana ni haki yake kuvote.
Okay, na mkishafikishwa maeneo ya Murang'a, labda kuna mikakati ya kuweza kurudishwa kulingana na wale ambao wametayarisha maswala haya?
Hata ukikosa kurudishwa, bora ufikishwe nyumbani uvote. Ukikaa huko kuna kahawa, kuna majani, utalimia kahawa. Lakini bora kesho, siku ya kesho isipotee. Hiyo ingine Mwangi wa Iria atajua vile atatufanyia.
Ndio mambo kama hayo, Salim Swaleh, jinsi nilivyokuwa nimekuelezea kuwa kitendawili ni kuwafikisha wapigaji kura hawa katika maeneo yao tofauti ya kupigia kura, na wakishafanya zoezi lenyewe la kumchagua rais wampendaye, basi hayo mengine yatatatuliwa kadri muda utakavyozidi kuendelea. Iwapo utaniruhusu Salim, nitarejesha kwako studio, ndiposa tukaendelea na shughuli zetu hapa, manake huenda mambo yaka get out of hand sasa hivi. Unacheki wengi wana furaha sana na wangependa kuzidi kuongea, lakini tena muda unatupa kisogo. Kwako Salim.
Asante sana. Bila shaka unavyosema Igunza ni kweli kabisa, muda unatupa kisogo. Tuna mengi ambayo tunapaswa kuwapasha watazamaji wetu katika kitengo hiki cha Kiswahili cha Citizen Extra. Moja kwa moja sasa nakwenda katika ukumbi wa Bomas. Kumbuka ukumbi wa Bomas utakuwa ni kitovu cha kuhesabia kura na kujumlisha kura na kutangazwa matokeo ya kura za urais zinazotarajiwa kufanyika hapo kesho. Mwanahabari wetu ambaye amekuwa akifuatilia kwa muda mrefu masuala katika ukumbi wa Bomas, Sam Gituku, yuko standby kabisa. Sam, pengine kwa muhtasari, nini kinajiri kwa sasa?
Naam, asante Salim. Ni kwamba shughuli ingali inaendelea katika maandalizi ya kuhakikisha kwamba kituo cha ujumuishaji wa kura hapa katika Bomas of Kenya kinakuwa tayari kufikia kesho asubuhi, na hivi kwamba ni maswala ama shughuli za kuweza kuhakikisha kwamba maeneo ambayo watakuwa keti wale makamishna wa IEBC, maafisa wa IEBC, vilevile wale mawakala kutoka vyama mbalimbali na wale wanaowakilisha wagombeaji tofauti katika kinyang'anyiro hiki cha urais, na vilevile katika maeneo ambapo wanahabari wataweza kuketi na vilevile wale waangalizi ambao wanatoka kutoka mataifa mbalimbali, wengine wakitoka hapa nchini. Ukumbi huo ungali unaendelea kuandaliwa, lakini pia kumekuwa na mikutano kadhaa ikiwa ni ya makamishna wa tume ya IEBC, hasa wale makamishna watano wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa IEBC ambaye kwa jina ni Connie Maina. Wamekuwa wakifanya kikao kuhusiana na masuala ya kuweza kuhakikisha kwamba maandalizi yako tayari, na ripoti ambazo tunapata kufikia sasa ni kwamba mwenyekiti Wafula Chebukati yuko katika eneo hili na anajiandaa kuweza kutoa taarifa kwa taifa kuhusiana na hali ya uchaguzi. Utakumbuka kwamba kumekuwa na mengi ambayo yamefanyika katika maeneo ya mahakamani, ikiwa kuna lile swala ambalo lilikuwa linahusiana na wale wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo bunge 290. Tunaambiwa kwamba mwenyekiti Wafula Chebukati hivi sasa anajiandaa kuweza kutoa taarifa hiyo, lakini kimsingi ni kwamba tumepata taarifa kutoka mitandao ama kutoka mtandao wa IEBC wa Twitter, ambapo wanasema kwamba uchaguzi utaendelea kama ilivyoratibiwa. Wale wasimamizi 290 wataendelea kusimamia uchaguzi huo, ikizingatiwa kwamba mahakama kuu haijaweza kutupilia mbali ama kufutilia mbali chapisho la gazeti rasmi la serikali ambalo liliweza kuwateua kuwa wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo bunge. Kwa hivyo pia tumeweza kupata nafasi kuweza kuzungumza na makamishna wawili ambao tulikuwa tunataka kujua basi ni hali ni gani, ikizingatiwa kwamba kuna mengi ambayo yanafanyika nchini, na lao nasema kwamba uchaguzi utaendelea, lakini kwa taarifa kamili tuendelee kusubiria mwenyekiti Wafula Chebukati atakapoweza kufika katika eneo hili na kutoa taarifa hiyo. Salim.
Bila shaka mtazamaji, ni makao ambayo yatatumika kama kituo kikuu cha IEBC cha kujumlisha na kutangaza matokeo ya uchaguzi wa urais unaotarajiwa kufanyika kuanzia kesho saa 12 asubuhi. Sasa tunaelekea katika kaunti ya Mombasa ambapo tayari vyombo vya usalama vimetoa hakikisho kwa wakazi ambao wanataka kujitokeza kwenda kupiga kura hapo kesho kuwa usalama wao umedhaminiwa. Saida Swaleh tayari ameshafika na kutua katika mji huo wa bandarini. Saida, mpaka kufikia sasa unaweza kutuambia taswira ya Mombasa ikoje, kwa kuzingatia kwamba ni chini ya saa 24 kabla ya kuanza zoezi la uchaguzi?
Naam, shukran sana mwenzangu Salim Swaleh. Kwa hakika kama ulivyosema ni mambo ya kweli. Kwa sasa tumekita kambi katika shule ya upili ya Chuda Day hapa katika eneo bunge la Mvita, ambapo tunaarifiwa kwamba katika dakika chache zijazo huenda lile boksi ambalo liliweza kusafirisha zile karatasi za kupigia kura zitaweza kufunguliwa na pengine kuanza kutolewa katika maeneo haya kwa maandalizi ya hapo kesho.
Lakini hapo awali ni kwamba mshirikishi wa kanda ya Pwani Nelson Marwa aliweza kuzungumza na wanahabari na kueleza kwamba mambo yote yako shwari na kwamba hitilafu za hapa na pale kujaribu pengine kuandaa maandamano ya hapo kesho yote hayatafanyika hapa katika kaunti ya Mombasa, kwani maandalizi yote ya usalama yameweza kuwekwa, wakisema kwamba kuna baadhi ya watu pengine wameweza kutoa vijikaratasi vya kuweza kujaribu kuonya watu pengine wasishiriki katika zoezi la hapo kesho. Lakini Nelson Marwa amesisitiza kuwa hali hiyo huenda ikazuiwa, na kwa sasa wameweza kutuma maafisa katika vituo vyote na maeneo yote bunge sita katika hii kaunti ya Pwani. Na pengine tu ni kuweza kukujuza kwamba wakazi wa hapa Pwani wanasubiri sana na kwa hamu nyingi sana mwelekeo ambao utatolewa na kinara wao wa NASA Raila Odinga ambaye anatarajiwa kuzungumza hapo baadaye. Lakini ni kwamba tu wanangojea kusikia, ikijulikana kwamba hii ni ngome ya chama cha NASA. Katika kura iliyopita ya Agosti 8 tuliweza kuona kwamba ni watu wengi waliweza kumpigia kura Raila Odinga ikilinganishwa na wale waliojitokeza kumpigia Uhuru Kenyatta. Na pengine pia ni kuweza kueleza kwamba katika siku zilizopita tumeweza kumwona Rais Uhuru Kenyatta akija kukita kambi hapa, pengine kuwarai wale wapiga kura ili pengine naye pia aweze kunyofoa ule kipande cha mkate cha baadhi ya wapiga kura ambao ni 580,644. Na kwa sasa tunaona kwamba washirikishi au wasimamizi wa IEBC wako katika zile dakika za lala salama kuhakikisha kwamba zoezi la hapo kesho ambapo litaanza mapema sana litafanyika kwa njia iliyo sawa, kwani vifaa vyote vimeweza kufika. Waliweza kupokea hizo karatasi za kupigia kura mapema hii leo ikiwa ni alfajiri ya saa 10. Na maeneo bunge yote sita yanatarajia kwamba wakati wowote kutoka sasa wataweza kufungua hizo boksi na kuanza kuzigawa zile karatasi za kupigia kura kwa zoezi la hapo kesho. Salim.
Naam, shukran sana Saida Swaleh. Mtazamaji, ndivyo hali ilivyo katika kaunti hiyo ya Mombasa. Kumbuka ni moja kati ya kaunti ambazo zinahesabika na wajuzi wa masuala ya kisiasa au ni wachambuzi wengi kama moja kati ya ngome ambazo ni muhimu na kubwa zaidi kwa kambi ya upinzani. Kumbuka kambi ya upinzani imesema kwamba haitoshiriki uchaguzi wa hapo kesho na imewataka wafuasi wake kutoshiriki uchaguzi huo. Katika kaunti tunaelekea katika kaunti hiyo ya ni Migori ambapo Stephen Letoo amekita kambi huko. Tunaarifiwa kwamba ni moja kati ya kaunti bila shaka ambazo zimesisitiza kwamba wakuu wake wa viongozi wa kisiasa wamesisitiza kwamba uchaguzi hautofanyika, na Stephen Letoo anatuarifu kwamba tayari kumeanza mshike mshike wa aina fulani. Leto, tueleze tu kwa mukhtasari tu nini kinajiri. Tunaona kumekuwa na kimbia kimbia za hapa na pale.
Asante sana Salim Swaleh ukiwa studioni. Ni kweli kwamba hali si hali hapa katika kaunti ya Migori, na ni kweli kwamba hata mimi hunioni kwenye kamera, manake tuko katika zile fiche fiche zetu. Tunaona makabiliano yameanza baina ya wafuasi wa muungano wa NASA na maafisa wa polisi ambao tayari walikuwa wameanza kushika doria hapa katika kaunti hii ya Migori. Na sasa hivi kumekuwa na ile hali ya sintofahamu, wafuasi wa NASA wakisema kwamba hawataruhusu hali ya usalama kurejelewa hapa katika kaunti hii ya Migori na haswa katika mji wa Migori ambapo wamefunga barabara zote ambazo zinatoka katika eneo la Kisii Rongo kuelekea hadi maeneo ya Isebania. Kwa hivyo sasa katika barabara ambazo tupo ni kwamba zimefungwa na hakuna lolote yanayoendelea ila tu makabiliano baina ya wafuasi wa muungano wa NASA ambao wanasema kwamba iwapo mahakama ya upeo nchini haijaweza kusitisha ama kuahirisha uchaguzi ambao umepangiwa kufanyika hapo kesho, basi muungano wa NASA wao watarejelea uchaguzi, yani watarejelea maandamano yao kuanzia leo kuelekea hadi hapo kesho, wakisema kwamba wataanza kufanya ile kushika doria wao kama wafuasi na kuhakikisha kwamba wale wafuasi ambao wamejitokeza katika barabara, wakisema wataweza kufanya ile wanachosema kwamba kutizama ama kuangalia magari yote ambayo yanatumia barabara hii ili kuhakikisha kwamba hakuna magari ambayo yamebeba yale vijisanduku vya kupigia kura.
Naona tumempoteza sauti ya Leto hapo.
Asije ikawa amepokonywa microphone. Mpenzi mtazamaji, tunataka tupate mapumziko mafupi kidogo. Kuna mengi zaidi yanakuja. Kumbuka muungano wa upinzani wa NASA umeitisha mkutano katika ukumbi kama katika uwanja wa Uhuru Park hapa jijini Nairobi. Kuanzia hapo saa 8 viongozi wa NASA watakuwa wanatoa mwelekeo wao wa mwisho kuhusiana na hatma yao kuelekea mchakato wa kisiasa humu nchini. Na bila shaka Simon Kigamba yuko kule, tutakuwa tunakwenda kwake baadaye kidogo, na waandishi wetu wengine ambao wako katika maeneo mbalimbali kujua tu taswira ya taifa chini ya saa 24 kabla ya uchaguzi huo wa marejeleo kufanyika. Tunapata mapumziko mafupi, nitakuwa narudi baada ya muda usio mrefu, usicheze mbali.
Tutapiga kura na kura, tumetoka, tumechoka kabisa.
Uhuru ameleta sisi